MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Hujambo mpendwa mtazamaji, na karibu katika makala haya ya habari kamili za michezo leo.
Kote nje ndani kuitangaza Tanzania kimataifa.
Mambo 10 usiyoyajua kuhusu kifaa jembe David Molinga Ndama, mshambulizi matata aliyetua Yanga. Kwanza, alikuwa mshambulizi wa FC Renaissance, klabu ya Kongo inayocheza ligi kuu ya huko. Pili, kabla ya kujiunga na FC Renaissance, David Molinga, mshambulizi huyu matata, alitokea klabu ya FC Lupopo ambayo pia kama utakumbuka vizuri alichezea Heritier Makambo. Tatu, msimu uliopita mshambulizi huyu matata David Molinga ndiye aliyekuwa kinara wa upachikaji mabao kwenye klabu yake ya FC Renaissance ambayo alijiunga nayo mnamo Disemba mwaka 2018. Nne, aliifungia timu ya FC Renaissance mabao 11 akishika nafasi ya 5 bora kwa wapachikaji mabao wote ligi kuu ya Kongo. Mpachikaji mabao bora zaidi alikuwa Jackson Muleka wa TP Mazembe na alimshindia mabao 5 pekee. Tano, mbali na Kongo, mshambulizi huyu kifaa kipya ambacho Yanga imejishindia ameweza pia kuchezea nchi za Angola na Gabon. Sita, baadhi ya klabu nyingine mbali na zile mbili tulizotaja tayari ambazo amewahi kuchezea ni Club de Agosto na Libolo Club. Saba, wafungaji bora wengine watatu waliompiku kwenye msimu uliopita wa ligi kuu ya DR Congo ni Francis Mazadi wa AS Vita aliyefunga jumla ya magoli 15, Ricky Tulenga aliyefunga jumla ya magoli 14 na Eric Kabwe aliyefunga jumla ya magoli 12 akimshindia tu goli moja jembe hili jipya lililotua kwa mabingwa wa kihistoria Yanga. Nane, majina yake rasmi ni David Molinga Ndama. Hata hivyo, anajulikana kwa AKA au jina lake la lakabu la Falcao, na hapa Tanzania tayari keshabatizwa Jitu Mwitu. Kumbuka kwamba jina hili la Jitu Mwitu litakuwa linatokana na ukubwa wa mwili wake. Kwa kweli, mshambulizi huyu matata ni kipande cha mtu, ni mtu mwenye miraba minne kiasi cha kwamba Wale walinzi goigoi na wenye njaa njaa wa timu pinzani watakiona cha mtema kuni. 9. Amesaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya Yanga na ataitumikia kwa udi na uvumba klabu hii mabingwa wa historia. 10. Amechukua nafasi ya Mkongo mwenziwe Klaus Kindoki ambaye amerudi Kongo kuchezea timu ya FC Lupopo. Mpendwa mtazamaji, unahisi vipi ujio na kutua kwa mshambulizi huyu matata, kipande cha mtu, mtu mwenye miraba minne, mshambulizi atakayetia tumbo joto na wakati huo huo kijibaridi baridi shadidi kwa walinzi wa timu zote zitakazocheza na Yanga, ikiwemo timu ya Simba SC. Maoni yako kuhusu jembe hili lililotua Yanga ni yapi? Usisahau kutupa pale comments kwenye sehemu ya comments, pamoja na kama wewe si mmoja wetu kubofya katika ule wekundu wa subscribe pamoja na ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu kamili na motomoto za michezo. Kumbuka kwamba acha nikae kwenye mpini hafi njaa. Hivyo basi na kuhimiza uendelee kutia bidii kwa lolote lile unalofanya, kwani bidii hiyo yako ya mchwa kujenga kichuguu kwa mate ndiyo hatimaye itakuzalia matunda na hutakufa njaa.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.